Raila, my first encounter with Raila ni kitambo sana nikiwa high school, nikimperformia. Kumbuka the first time ilikuwa kwa kina Mudavadi. That's the first time nilisalamia baba hivi and he became a father figure to me.
Yeah.
Some of us tunafuata footsteps zake, tunamwangalia kama mentor and Kenya has lost a liberator, a fighter, a legend, an enigma.
Anza kuongea ama ni introduce. All right. Hey guys, hope you're doing great. My name is Trudy Kitui. We are right here at Saints Cathedral and we have Eric Omondi and of course Shalkido's family. First of all, I'll allow Eric to at least take us through ni nini imekuwa ikifanyika hapa. Karibu sana, Eric.
Asanteni sana media, online media pia kwa kusimama na familia ya Shalkido. Tuko hapa na tuko All Saints Cathedral. Pia tunasema asante kwa All Saints Cathedral for allowing us once again to pay our last respects and tributes to our brother Paul Mungai. Tuko na father hapa, tuko na anko hapa, tuko na pastor hapa, tuko na Masilva, tuko na pastor wa Gen Z, tuko na familia yote, shosho pia yuko huku. I felt like this was very important for the industry. Juu kesho tuko nyumbani, lazima tupatie family time yao during the burial, yeah? So I felt it was important that pia Shalkido was a national figure. Alikuwa ni msanii wa industry. So that's why tumeona ni poa tufanye hii service. We give the industry a chance to celebrate him, to mourn him and to send him off in a respectful way. And that's why tukakuja hapa leo, imekuwa poa sana. Tunashukuru. Tunashukuru sana. Hizo zingine anko na father watatuambia ile program wameweka. Yes.
Okay, so I think we'll talk to uncle. Tuambie program iko aje.
Kwanza ni kushukuru kila mmoja kwa sababu ya kushikilia familia yetu. Na pia nikishukuru Eric Omondi for organizing such service which hatukuwa tumepanga, azidi kubarikiwa. Tukitoka hapa tutaenda candle lighting pale KNT, hapo ndio tutakuwa na candle lighting. Pia tutakuwa na candle lighting nyingine pale Ruiru for Mugithi Artist Fraternity. Siku ya kesho ndio tutaweza kumpumzisha Shalkido Gashosho pale Kibo Theta nyumbani kwao. So nawakaribisha nyinyi wote na asanteni sana Online TV na watu wote wale wameweza kusimama na sisi. Asanteni. Yeah.
Labda Daddy, unaweza sema kitu kwa Wakenya kama uko na message pia at least wakusikia.
Mi kwangu nitawashukuru kwa vile mmenishikilia na mzidi kutushikilia tu bado, na Mungu awabariki. Amen.
Okay. Eric, leo before we let you go, leo tumepoteza Baba Raila Amolo Odinga and we know he was your very good friend.
Yes.
I'd like to know maybe how was your first encounter with Raila Amolo Odinga?
Raila, my first encounter with Raila ni kitambo sana nikiwa high school nikimperformia. Kumbuka the first time ilikuwa kwa kina Mudavadi. That's the first time nilisalamia baba hivi and he became a father figure to me.
Yeah.
Some of us tunafuata footsteps zake, tunamwangalia kama mentor and Kenya has lost a liberator, a fighter, a legend, an enigma. Na I want to say pole sana to Mama Ida, to my brothers and sisters, watoto wa Raila, to the brothers of Raila himself and the family of Raila. Tunasema poleni sana. And Kenya has lost a legend, yeah? But I feel like Raila did his part. Amepigania wananchi sana. Wale hawakuwa na sauti, alipaza sauti yake.
Yeah.
Wale hawakuwa na nguvu, alitumia nguvu yake. Alituletea democracy, akatuletea devolution. Yes. And I feel like as we celebrate, because we are not mourning, as we celebrate him, because unlike Shalkido, Shalkido tuna mourn na tunalia juu ni kijana mdogo, alikuwa na dreams, alikuwa na visions, alikuwa studio.
Yes. Yes. Yeah.
So Shalkido tutamlia sana. Kesho tutamlia, mkiona tunalia Shalkido, muache tulie.
Yeah.
Ni vile tulilia brother yangu last year. But for Raila tutamcelebrate. Juu he lived a full life. He lived a full life. And to the Gen Zs, as we celebrate the life and times of Raila, we must pick up from where he left. Kazi yetu sasa ni kumaliza kazi Raila alianza. We are going to have a, yes, we are going to have a new country. We are going to have a new Kenya.
And we will make Baba proud. Everything that he began, every fight that he began, every hope that he had for this country and for this continent, it is upon us now as young people. Mungu ametupatia time, ametupatia ujana, ametupatia nguvu, ametupatia favor, ametupatia grace. One thing I can assure the Right Honorable Raila Odinga, mahali yuko, ni kazi alianza, hatutaendeleza, tutamaliza.
Mm-hmm.
Kweli yako
Hatutaendeleza hiyo kazi juu time hakuna, hatuna time ya kuendeleza, tuko tuna time ya kumaliza.
Mm.
kumaliza.
So we'll finish every dream, every vision that he had ever had for this country.
Mm. Mm.
Tutaimaliza, tutaimaliza.
Yeah. Mm-hmm.
So as we celebrate him, as we appreciate him, as we mourn him also, and as we stand with the family, that is my message to the country.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Uh-huh.
With the resting of our father, let there be an awakening of a new Kenya.
Yeah. Uh-huh. When was the last time you talked to Raila and maybe what did he tell you?
Asante. Last time I talked to Raila ilikuwa birthday ya Ida.
Uh-huh.
Nilipigia Ida nikimuimbia happy birthday, akasema, "Yeah, Mos Baba, Eric, hujakuja party.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
Unajifanya Rambo."
Mm-hmm.
So wewe ndio commando.
Uh-huh.
Wewe ni starring. Unakosa party ya Ida.
Mm-hmm.
Tafuta nini Ida sasa ako 26.
Mm-hmm.
So akaniambia hizo vitu, nikaimbia madhe, na that's the last time I spoke to Raila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Okay.
Na Rais, nikiuliza tu, wakati ambapo hizo habari zilitokea, maybe wewe ulizipokea vipi?
Right.
Moyo ulivunjika? Kwa sababu nimeona watu wengi wakilia pale, kidogo kidogo nikijaribu kupigia simu haushiki, sijui ulikuwa wapi huo wakati hizo habari zilitokea.
Unajua, nitakwambia ukweli, hata nikisimama hapa, I'm not really myself.
Mm.
You can feel even there's a cloud of sadness over the country. Niko very affected. The last time nilifeel hivi ni venye tulipoteza Freddy. Venye mimi ni Anto alinicall. Nililala late sana. Nililala late sana, nimeamka. Anto amenipigia simu saa 3. Na Antonio Chieng, please learn how to break bad news to people.
News. Mm.
Huyu Mjaluo amenipigia tu maza asubuhi, nashika mazee, sema mama yao baba amekufa.
Just like that.
You see, maze Anto.
Mm.
So alinigonga tu hivyo by the way, asubuhi maze.
Mm.
Nasema alo, hata asemi alo.
Mm.
So nikasema baba na, baba yupi?
Mm.
Which baba? So I think bado pia tuko kwa hiyo moment ya una tatu, kama nimekaa hapo church mazee, nakumbuka story ya Shalkido, nakumbuka Raila. So bado I just think that Raila is not with us, yeah.
Mm. Mm.
So si lazima tulie bro. Si culture tu, but ni venye sisi Wajaluo tu Mungu alituumba. Nikitoka hapa lazima niende tu nijifungie kwa room, nitoe yote.
Yeah. Mm.
Yeah? Ndio sasa nifungue mlango nitoke, yeah? So we will mourn Baba, we'll celebrate Baba. It is a shock. It is a very big, big shock, yeah? Yeah, it's a big in Luoland hatukuwa tunaamini siku moja tutapoteza baba. Na tuliekewa, hata nikiwa mtoi nilikuwa naambiwa baba hawezi kufa.
Yeah.
Baba anageukanga anakuwa mzee, anageuka anakuwa kijana, akitafutwa na polisi anakuwa inzi. Una get? Anakuwa inzi. Ukiona mama mzee pengine ni Raila, usimpige, msaidie kucross barabara.
Mm.
So it is a shock to the nation, it is a shock to the land. Yes.
Okay. Thank you so much, Eric.
Asante.
ERIC OMONDI, kuhusu Shalkido, of course amekuwa mtu wako wa karibu.
Yes. Yes.
Wakati hizi habari zilitokea, kuna watu waliweza kukashifu wakisema maneno mabaya kumhusu wewe.
Yes. Mabaya mabaya, hata nikaona Obinna ana give up.
Mm-hmm.
Haya maneno sio mapya mjini. When you decide that you're going to stand or help people anywhere in the world, you must be ready to be praised.
Yeah.
Watu wakwambie Mungu akubariki Eric, maze unadu job poa maze, Eric kiongozi. Una get? You must be ready to be praised, to be thanked, watu wakwambie God bless you. You must also be ready to be castigated.
Mm.
Yeah, and that's what I would love to tell Oga Obinna. Hii kazi si tumefanya for 2 years na tunafanya na neema ya Mungu na rehema ya Mungu. I am very happy and very proud and thankful to God that I bought Shalkido a motorbike.
I'm very happy and I pray to God that ainge happen the other way, because watu wengi wamekuja kwangu wakaniambia, "Eric, nisaidie, iko hivi na hivi," na nikachelewa kuwasaidia. So if we didn't help Shalkido, ingekuwa totally different story. But what I want to tell people is hata baba jana tukienda kulala hatukuwa tunajua kitu tutaamka tuombe baba yuko. So hata wewe unaweza kuwa kwa gari, kwa pikipiki, ama kwa umelala tu, hakuna gari imekugonga na ushinde kuamka. Kuzaliwa, kuishi na kukufa iko kwa mikono na mipango ya Mungu.